Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Maombi yetu ya leo ni kwenye kitabu cha Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa 11.
Kitabu cha Luka mlango wa 7 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 16. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, "Usilie." Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, "Kijana, nakuambia, inuka." Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, "Nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake."
Tusimame hapo tulipo. Haleluya. Ombi letu la kwanza linasema, kila kitu changu kilichobeba heshima kiinuke toka katika uharibifu na mauti. Kusoma Biblia hapa kwenye kitabu cha Luka, unakutana habari ya mwanamke ambaye alikuwepo katika lango la mji wa Naini, ambako Kristo Yesu alipoingia alikuta mtoto pekee aliye naye amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna kitu chako kimoja kilichobeba heshima ya pekee. Amen. Kuna kitu chako kimoja kilichobeba heshima ya pekee, na unakifahamu ni kitu gani? Huyu mwanamke mtoto wake wa pekee alibeba utambulisho wake wa yeye kuitwa mama fulani, halafu mtoto anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Yesu akaenda katika lango la mji wa Naini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haisemi mwanamke alituma ujumbe Yesu aende. Biblia inasema Yesu akaenda katika lango la mji wa Naini. Na sisi leo hii tukamlilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna kitu kimoja kwenye maisha yetu. Mwingine kuna kitu kimoja, mwingine yamkini labda ni afya, mwingine ni familia, mwingine ni uchumi, mwingine ni kazi, mwingine ni elimu. Kuna kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hicho kitu kimoja kitoke katika uharibifu na mauti. Amen. Sema asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Wewe ndio Mungu mkuu ambaye ulijifunua kupitia Kristo Yesu. Peke yako hakuna kama wewe. Peke yako hakuna kama wewe. Na mimi siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya tatu ya mfungo, ninatambua ya kwamba wewe ndio Mungu mkuu na peke yako hakuna Mungu kama wewe. Na ninasimama mahali palipobomoka katika safari ya maisha yangu, katikati ya kila ghadhabu yako, katikati ya kila ghadhabu yako iliyosababisha vitu vikaharibika na kitu kikafa, ninaelewa kiko kitu kimoja katika safari ya maisha yangu, kiko kitu kimoja katika kuenenda kwenye maisha yangu kilichobeba heshima, kilichobeba heshima, hata kama viko vingi, lakini kipo kimoja. Ninakileta mbele ya uso wako, ninakileta mbele ya uso wako jioni hii ya leo, ninakileta mbele ya uso wako kila uharibifu na mauti yaliyotokea katika iko kitu kimoja, kukiwa kuna uhalali uliohalalisha Mauti ikakumba, ikiwa kuna uhalali uliokuwepo, kitu kikaharibika. Leo ninasimama mahali palipoharibika, mahali palipobomoka, juu ya hilo jambo moja lililobeba heshima, juu ya hilo jambo moja lililobeba heshima. Niko mbele ya uso wako e Bwana, katikati ya vyote, katikati ya yote, kumbuka rehema, ruhusu damu ya rehema ili nipate uhalali, ili nipate uhalali. Kumbuka damu ya rehema iliyomwagika ili nisamehewe dhambi, ili nisamehewe uovu. Kumbuka damu ya rehema leo, kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema, ile heshima iliyopotea, heshima iliyozikwa, heshima iliyozikwa, heshima iliyozikwa, heshima iliyozikwa kupitia uhalali wowote, kupitia uhalali wowote, kupitia uhalali wowote, kwa damu ya rehema, ile heshima yangu iliyopotea, iliyopotea, leo ninasimama mahali penye uharibifu, ninakusihi Bwana, katikati ya kutuadhibu, katikati ya adhabu inayonitesa, inayonisumbua, kumbuka rehema leo kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, iko heshima, iko heshima ambayo kwayo kupitia kitu. Hebu tamka hilo jambo, litamke, litamke, litamke hilo jambo, litamke. Wewe unajua ni eneo gani kwenye maisha yako limebeba heshima yako. Unajua ni eneo gani limebeba heshima yako. Unajua ni eneo gani limebeba heshima yako. Ni kitu. Mungu hutumia kitu kumheshimisha mtu. Mungu hutumia kazi kumheshimisha mtu. Mungu hutumia kitu fulani, jambo fulani ambalo amempa alifanye kwenye msimu wa maisha yake. Sema katika hilo jambo ambalo Mungu limelitamka mbele ya uso wako, ambako kwayo heshima iko hapo, leo hii Bwana, leo hii Bwana, leo hii Bwana, hilo jambo liliozikwa liinuke, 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 liinuke. Pray. Omba karaba shatarabosata lokotarabozika mando kori kataraba shataraba kori manda ramandiko robozia kori bataya bazia karamashanda rabazita kori manda ramandoro bozinda kori manda rabashatara basita kwa ile damu ya rehema kori bosho kori manda ramanda kori manda rabashatara basata kori manda rabatia bosokoro kori bataya bashanda kori bataya mandoro kori bosho kori manda kori bataya mandoro bosa. Mungu, sisi tulio makuhani wako urioboshikataya, tuko mbele uso wako na kusanyiko hili Bwana. Kuna vitu ambavyo Mungu wewe uvitumia kumheshimisha watoto wako, wewe uvitumia kuheshimisha watoto wako. Hata sisi tusimamao juu ya hii madhabahu, kuanzia kiongozi wetu e Bwana, kori mandaya mandoro bozata kori mandara masataya, kuanzia kiongozi wetu Pastor Sanbera na mke wake Bwana, kori bataya na watoto koroboshatara, ule wito ulioweka ndani yao ambayo kwayo ndio umebeba tarabashatara bozanda kori koya bashatara bata kori manda ramando robosata kori kota ya basha kori manda ramando robosa kori bataya bashata rabota kori manda ramasotaya kori manda ramando robosata kori manda rabasataya kori manda rabota. Iwe ni kwa ajili yangu mimi na mke wangu na watoto e Bwana, katika safari ya wito huu, kori manda rabashataya kori manda ramando Korikataya, korikataya, korimanda ramando, korikataya, korikataya. Iwe ni kwa ajili ya tarabasataya, kile kilichobeba heshima, kile kilichobeba heshima, hiko ndicho adui utafuta kukipiga, hicho ndicho adui utafuta kukiharibu, hiko ndicho adui utafuta kukiua. Iwe kwa mchungaji wetu wa Dodoma, yeye na mke wake na watoto, iwe Raboshoko Rabataya Mandoro, iwe ni Arusha Koroboshata, iwe ni kwa wazee wa kanisa Korimanda ya Mando, iwe Rabashata Rabata, iwe ni kwa watenda kazi. He Mungu aliye hai, kuna jambo la heshima katika wito ambalo Mungu kwayo Korimanda imeandikwa, Baba, tukikutumikia na wewe Baba yetu wa mbinguni utatuheshimisha. Vapotorobo shataya korimanda ramando, damu ya rehema ya Bwana ishughulike na kila mauti, kila mauti, kila mauti, kila uharibifu na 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 mauti uliowekwa kwenye vitu ambavyo vimebeba heshima yako. Damu ya rabashokorobota korimanda ramando rokotaya, shughulika navyo jioni ya leo, shughulika navyo jioni ya leo. Korabashakarabosokoya korimanda ramasakarabaka korabasakataya mandoroko. Ni wapi ambako kuna jambo lako limebeba heshima? Korabashatarabasataya koripataya basata. Ni wapi ambako kuna jambo lako limebeba heshima? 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 Ni wapi ambako kuna jambo lako limebeba heshima lakini limewekewa uharibifu na mauti? Katarabashataya. Huyu mwanamke aliyeko kwenye mji wa Naini, mtoto wake alimheshimisha, ndio mtoto pekee aliyekuwa naye, alafu akafa. Kuna kitu chako ambacho ndicho kimebeba heshima, umekiombea kwa muda mrefu na hakuna matokeo ambayo waga unayaona. Hebu jioni ya leo mwambie Baba, katika hilo jambo, kwa damu ya rehema, katika hilo jambo, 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 korikataya basata, ikiwa nasema kwa ajili ya fulani sitanyamaza, na yeye jioni ya leo anasema kwa ajili yetu hatanyamaza juu ya vitu vilivyowekewa mauti, juu ya vitu vilivyowekewa mauti, lakini ndio vimebeba heshima yetu, heshima yetu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye kazi ya mikono, iwe ni katika tumbo la uzazi, iwe ni katika afya, iwe ni kwenye eneo lolote lile. Paza sauti yako mbele ya uso wa Bwana, mbele ya uso wa Bwana, liseme, litaje. Je, ni jambo gani lisilowezekana kwake? Liseme na ulitaje, liseme na ulitaje, liseme na ulitaje, liseme na ulitaje leo. Lisema korobo shataya koripataya manda o rabashataya. Yamkini hilo jambo lilobeba heshima limeonekanika haliwezekani kabisa, limeonekana haliwezekani kabisa, lakini jioni ya leo korobo shakaraposa, lakini robo sikamando korabashatarabasataya, yeye ni Mungu korikataya. Baba, katika hilo jambo lililobeba heshima, katika hilo jambo Bwana lililobeba heshima, katika hilo jambo Bwana lililobeba heshima, korikataya mandoro, huko lilikoteketezwa, huko ambako limezikwa, huko ambako limezikwa. Hii ni sauti tunalia Bwana, tunalia utukumbuke leo, tunalia utukumbuke leo, tunalia utukumbuke leo, tunalia utukumbuke leo, tunalia utukumbuke leo. Nikumbuke Baba, nikumbuke, tukumbuke Watumishi wako, tukumbuke watoto wako katika mambo ambayo yamezikwa kwenye maisha yetu, lakini ndo yamebeba heshima. Katika mambo ambayo yamefukiwa kwenye maisha yetu, lakini yamebeba heshima, yamebeba heshima. Mungu, heshima ya mtu hutengenezwa, heshima ya mtu hukarabatiwa, heshima ya mtu huwekezwa. Huko Bwana, huko mfalme wa amani, korabashatara korimandarabashata korimandaramasoko korikatayapo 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 korimandaramanda. Paza sauti yako kabla hajasema viinuke. Wewe paza sauti yako, paza sauti yako, lia mbele ya uso wake. Rokotayamanda. Mwanamke mjane alilia, alichokuwa na kijua ni kuomboleza. Harabashata mandorokota korimanda rabashata rapo korimanda rakataya pata kitakapo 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 kitakapo. Ni kweli korabasata, ni kweli korabasata, ni kweli korobosanda, ni kweli karabasata karabasata, lakini korobosataya korikandaramando korikataya posa korabasaka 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 korabashata. Yamkini tumekitafuta kwa muda mrefu, tunaona haiwezekaniki. Yamkini tumekitafuta kwa muda mrefu, tumeona hakitendeki, tumeona hakifanyiki, tumeona hakizaliwi. Lakini leo kwa neema ya mfalme wa amani, kwa neema ya Mungu aliye hai, tunavitaja mbele ya uso wa Bwana, tunavitaja mbele ya uso wa Bwana, tunavitaja mbele ya uso wa mfalme. Korabashata rabasaka koramanda ramandoroko korabashakataya koramandorokotaya korikatakabota koramanda rabosa koramanda rapo koramanda rapa koramanda rabashata korimanda rapo korimanda ramandaka korikatakabo korimanda ramando. Yamkini ni kitu ambacho hakijawahi kuonekanika tena, toka kipotee, toka kisambaratishwe, toka waseme kimezikwa. Hapa hakuna kinachoweza kutendeka. Wewe paza sauti yako, wena mando rokotaya oramanda ramando badarabashata. Tunatengeneza mazingira ya vitu kuinuka, tunatengeneza mazingira ya vitu kuinuka. Koramando kotaya korabataya korimanda rapota korikataya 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 korimando rokotaya korimanda ramando kotaya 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 koramanda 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 koramando kotaya korapatakaba katakaba kataya korimanda ramando korimanda rapataya korikataya mando korimanda ramando korimanda rabashata rabata. Paza sauti yako kwa Bwana. Korimanda rabashata, inua hiyo sauti mbele ya mfalme wa amani. Koramanda ramando rokotaya korimanda ramanda ya manda, anakusikiliza leo Bwana. Korimanda rabashata rabata, paza sauti yako mbele ya mfalme wa amani. Ni kweli tumengojea kwa muda mrefu, ni kweli tumetarajia kwa muda mrefu, lakini Mungu tumeikosa hiyo heshima. Lakini katika tarehe moja ya leo unatuambia leo ikiwa ni tarehe moja ya kwamba kuna jambo limebeba heshima. Hata wanaotusogelea hata wao hawaoni kama heshima iko hapo. Hata rabashata korabataya mandoro korikataya basata koremanda kama korimanda kandaramando korikataya basata korimanda ramando kota korimanda ramandoko korimanda ramando kota lobokotaya korikataya basata korimanda rabataya korikataya. Tunaingia prayer point ya pili.
Biblia inasema Yesu alipofika akaona mtoto ni kweli amekufa. Wengine wameenda kuchimba kaburi, wengine wameenda kufanya maandalizi. Kuna vitu vyetu ambavyo hata wanaotuzunguka wanaona kabisa vimekufa. Hata kuna watu, kuna heshima walikuwa wanakupa, ila leo hawakupi. Hata kama wanakupa, wanakupa ya machoni tu, haitoki ndani ya moyo. Hayo ndo mazingira aliyokuwa nayo huyu mwanamke. Lakini Biblia inasema Yesu akaamuru yule mtoto ainuke. Yesu akaamuru yule kijana wa kiume akainuka. Na sisi tunaenda sasa hivi kulitumia jina la Yesu. Haleluya. Kuamuru iko kitu ambacho nimekwambia ni kimoja tu leo tunakiinua mbele za Bwana, kilichobeba heshima kikainuke. Bwana Yesu asifiwe. Sema katika jina lako Kristo Yesu. Ni wewe Kristo ulifika kwenye ule mji, kama vile ambavyo nimepaza sauti yangu na umefika huko unanisikiliza, umefika huko karibu na mimi, najua uko hapa, unasubiri tu nitamke, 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 unasubiri tu nitamke. Na mimi leo kwa jina lako lenye mamlaka, lenye mamlaka, lenye mamlaka, ambayo ni kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Na mimi kwa jina lako leo, iko kilichoharibika kikazikwa, kilichobeba heshima kiinuke, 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 kiinuke kwa jina la Yesu. Sema kiinuke, kiinuke. Aya, inua, inua kilichokufa iko. Kiinue kwa jina la Yesu. Kiinue, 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 kiinue. Koraba sataya. Omba kwa vitendo, omba prophetically. Kiinuke, kiinuke, kiinuke. Korobo sakata, korobo sata, korobo sata, koraba sata, korobo sata. Kiinuke, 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 kiinuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kilichowekewa giza kikazikwa, kilichobeba utumishi, kilichobeba chochote kile Bwana ambacho tunaraba sataya, kiinuke mfalme wa amani, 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 kiinuke mfalme wa amani. Korobo sataya mando, koraba sataya pa, koraba sataya pa, korobo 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 sata. Wengine mnaoneshwa maeneo yenu ya kazi ya miaka mingi iliyopita, peleka huko na jina la Yesu. Wengine mnaoneshwa maeneo ya nyumba mlizokuwa mnaishi zamani. Wengine mnaoneshwa mahusiano uliokuwa nayo zamani. Wengine unaoneshwa biashara ulioifanya zamani. Wengine mnaoneshwa mazingira tofauti tofauti. Wewe peleka jina la Yesu, peleka jina la Yesu, peleka jina la Yesu. Hivyo vitu vya haturabata lazima viinuke leo, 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 lazima viinuke leo. Vinainuka sasa, vinainuka, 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 vinainuka kwa jina la Yesu, vinainuka kwa jina la Yesu, vinainuka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zinachanganyikiwa, zinasema amekuwaje na hii authority? Mbona alikuwa nayo siku zote, alikuwa haitumii, imekuwaje leo? Torobo sataya koroba satara basa koriba baba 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 bobo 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 bobo. Ndani yako you have the authority, you have the Authority. You have the authority. We have the authority. Tunayo mamlaka ya kuinua. Tunayo mamlaka ya kuinua. Tunayo mamlaka ya kuinua vitu vyetu vilivyoharibika, vikafa, vitoke, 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 vitoke. Ewe kaburi, ewe kaburi, ewe kaburi, ewe mauti, ewe mauti, kuwapi kuharibu kwako? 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 Kuwapi kushinda kwako? Damu ya Yesu, jina la Yesu, ifuatilie vitu vyangu. Ile jambo langu moja, ile jambo langu moja, iwe ni vikao waliketi, iwe ni vikao vilikaliwa, iwe ni ajenda zilipitishwa na wamejiridhisha, na wako wanafurahia muda huu, wanaona wamenimaliza. Kule walikokaa vikao vya hila, walikokaa vikao vya hila, walikokaa vikao wakasema tunampiga hapa, tunammaliza, hata inuka, ndio mauti yake. Leo Bwana, mimi sikuwepo kwenye vikao, mimi sikuwepo kwenye vikao, lakini kwa jina la Yesu, kila makubaliano yao, kila maamuzi yao ya kunimaliza nisiinuke leo Bwana, kwa jina la Yesu, maamuzi ya meza yanabadilika, maamuzi ya meza yanabadilika, maamuzi ya meza yanabadilika, maamuzi yao yanabadilika juu yangu, juu ya familia, juu ya Bataya Basata, juu ya utumishi ulioweka Bwana. Korobotaya, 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 juu ya kiongozi wetu, maamuzi waliokaa kwenye giza, maamuzi waliokaa popote kwa ajili ya kuangamiza, juu ya utumishi ulioko ndani, juu ya familia yake. Bwana tunabadilisha, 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 Bwana tunabadilisha. Korobotayaba, korobotayaba, korobotayaba. Unayo mamlaka wewe, itumie leo, itumie leo. Tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu. Badilisha maamuzi yao. Yabadilishe, yabadilishe. Korobo sata, korobobobo, bataya, beteya manda, bataya, beteya manda, bataya, beteya manda, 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 betea, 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 betea manda, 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 betea, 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 botoro bosata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vikao vyenye hila vilivyoweka maamuzi mabaya juu ya kazi yako, juu ya watoto wako, juu ya uchumi wako, juu ya ndoa yako, juu ya uzao wako, juu ya kazi za mikono yako, leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tuna vina maamuzi yanabadilishwa, na iko kilichozikwa ambacho ni kizuri kwako, iko kilichozikwa ambacho ni kizuri kwako, na kiinuke sasa, kiinuke sasa. Mungu wa haki, kila cha kwangu, kila cha kwangu, kila cha kwangu kilichozikwa, kilichozikwa, kiinuke, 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 kiinuke. Hebu inua sasa, hebu inua sasa, inua, paza sauti yako, kiinue, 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 kiinue. Wao hawana huruma na wewe, na sisi hatupaswi kuwa na huruma. Itarabasataya, inua haki yako, inua haki yako iliyobeba utambulisho wako, inuke haki yako, inuke haki yangu, inuke haki yangu iliyobeba utambulisho wangu, inuke haki yangu. Unayetuangalia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya Rock TV, Ni saa ya kutumia jina la Yesu kuita vya kwako, kuita vya kwako. Haki zako zilipozikwa, haki yako ilipozikwa, saa imefika, saa imefika wamwabudiao Bwana kudai haki zao. Kuabudu katika kweli ni pamoja na kuita cha kwako. Kiinuke kitoke, kiinuke kitoke, kiinuke kitoke. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Vitu vinainuka, vitu vinainuka, vitu vinainuka, vitu vinainuka. My Jesus, my Jesus. Vitu vinainuka. My Jesus, my Jesus. Vitu vinainuka, vitu vinainuka, vitu vinainuka, vitu vinainuka. Biashara zinainuka, hela za kigeni zinainuka, watu mipaka ya kusafiri inainuka, kila kitu kinainuka, kila kitu kinainuka, kila kitu kinainuka. My Jesus, my Jesus. Vitu vinainuka, vitu vinainuka. Yesu akamwambia kijana inuka. Yesu akamwambia kijana inuka. Yesu akamwambia kijana inuka. Kijana anainuka. Huku watu wameandaa mazishi tayari. Kuna vitu mazishi yashawekwa. Kuna watu wanasubiri tu. Orobo shataya. Oh mama mandaya. Oh, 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 oh. Kaka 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 kaka. Kuna watu wako makaburi, wengine jeneza wameliandaa, wengine wanachimba na malizia kujengea, wanasubiria uzikwe kabisa, ili ufutike kabisa, ili tarehe iandikwe, amekufa tarehe hii, orabashata, amezaliwa tarehe hii. Lakini Mungu anasema leo bado ana haja na wewe, bado ana haja na wewe, bado ana haja na wewe. Yesu alikuwa na safari nyingi, lakini akaelekezewa aende Ninaini. Orabashatara basata korobosata, katikati ya ratiba nyingi, hii wiki tunayopeleka kwa Bwana, maana yake Yesu yuko hapa, ana haja ya kuinua iko kitu. Viinuke sasa, vitoke sasa. Wanaosubiria taarifa mbaya, iko heshima yangu ilipozikwa, inuke sasa, inuke sasa, inuke sasa. Watu walimtia moyo yule mama, lakini walifurahia mauti ya mtoto wake. Kuna watu they encouraging you now, lakini they are happy for your situation, they are celebrating, they are celebrating, lakini God ame intervene. Mungu ameingilia kati, anasema viinuke, anasema viinuke, anasema viinuke. Uchumi uinuke, familia iinuke, kazi ziinuke, uzao uinuke, safari za mipaka ya nje ya nchi, vyote viinuke, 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 vyote viinuke. Maandiko yanasema mji mzima walishangazwa, wakaanza kumtukuza Mungu aliyemwinua huyu kijana. Kwa dakika 5 tunaenda kutamka maneno ya kumtukuza Mungu, ya kwamba kupitia hii kitu nitajenga ufalme wako, ya kwamba kupitia huu udhihirisho nitaifanya kazi yako, nitainua ufalme wako, nitajenga ufalme. Kupitia udhihirisho uwe Bwana, watu wataokoka, watu watakujua. Hebu paza sauti yako ukipiga makofi, omba huku ukipiga makofi. Korobo sataya manda, koraba sataya, korikataya manda. He Mungu liye hai, ataraba sataya, mondo korobo sataya, korikataya basata, andaramanda. Kipindi hiko simu hazikuwepo, kipindi hiko kompyuta hazikuwepo, wangeweza kutumiana email, wangeweza kupigiana simu, lakini mawasiliano yalikuwa manual, mawasiliano yalikuwa ni uso kwa uso, mdomo kwa kuzungumza. Lakini Biblia inasema mji Mzima walipata habari, mji mzima walipata habari, wakafadhaika na wakashangaa. Father, we declare in the mighty name of Jesus, kile kilichobeba heshima wanaenda kukiona dhahiri na wazi, wanaenda kukiona dhahiri na kwa uwazi, wanaenda kukiona dhahiri, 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 dhahiri. They are going to see it, they are going to see it. Wanaenda kuona dimension juu ya hii madhabahu, juu ya watumishi wako. Oh, wanaenda kuona baraka, tena si baraka, mibaraka, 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 mibaraka. Korabashata. Mungu, imagine Mungu, imagine Mungu wetu katikati ya wakiwa wanamalizia kuchimba kaburi, katikati ya mtu aliyepewa oda ya kuandaa maua, wanasikia mtoto ameinuka tena, mtoto ameinuka tena. Katikati ya kuona hautaolewa, katikati ya kuona uchungu ndio sehemu yako, katikati ya kuona ugonjwa utakuwa, katikati wanaona maana basata, wanaona kazi haipo tena, wanaona cheo hakipo tena. Ghafla unainuka, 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 unainuka. Wanabaki wanashangaa, wanasema imekuwaje, imetendekaje? Mungu anasema hauwezi kuzuia heshima niliyoweka kwake, hauwezi kuzuia baraka nilizoweka kwake. Hakuna ardhi inayoweza kuamua. Mungu akiamua kumthibitisha mtu, mtoto aliyekuwa amekufa anaonekanika anatembea mtaani, mtoto alionekanika amekufa, taarifa zinasikika. Ninasema hili jambo la heshima linasikika kila mahali katika ramani ya dunia hii, katika ramani ya dunia, katika ramani ya dunia, dunia yenye mabara mengi, katika ramani ya taifa letu la Tanzania, everywhere, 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 they are going to testify. Wataenda kushuhudia what is already happening, not what is going to happen, but what is already happening. Juu ya kile kilichotokea, juu ya kile kilichotokea, juu ya kile kilichotokea. Hata wewe utawaambia, mimi nilipewa barua ya kufukuzwa kazi, lakini ghafla nimepandishwa cheo. Hata Rabasata walinidhulumu kiwanja, ghafla kimerudi nimejenga. Niliona siolewi, ghafla naenda kuolewa. Niliona siwezi kuzaa, ghafla naenda kuzaa. Waliona siwezi kupiga hatua. Oh, Rabasataya, he is a good God, he is a good God, I'm telling you. He is a good God, he is a good God. Celebrate, celebrate, celebrate. He is a good God. He is a good God. He is a good God. He's a Bosa. Korabababa, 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 Korobosata ya manda. Ametukuka, ametukuka juu ya kitu kilichoinuka, juu ya hilo jambo lilioinuka. Ametukuka, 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 ametukuka. Simba wa kabila la Yuda anaitwa Praise Setaya. Yada, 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 yada. We give him praise. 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 They are going to ask you. Wataenda kuuliza, imekuwaje, imetendekaje? Unawaambia kilikufa, lakini kimeinuka tarehe moja, kimeinuka tarehe moja, kimeinuka tarehe moja. You are great. Huyu Mungu alitukusanya siku hii ya leo, tuondoke nyumbani kwake tukiamini heshima ametukirimia. Tuondoke tukiamini atatupa sauti mahali ambako hatukuwa na sauti.
Atatupa sauti mahali ambako tulinyamazishwa tukafungwa vinywa vyetu. Tuamini kabisa vilio vya muda mrefu tulivyolia na waliosababisha tukalia walijiaminisha ya kwamba hatutafurahi tena. Lakini Mungu ajuaye kubadilisha misiba na matanga yetu na mateso yetu na kutupa sauti ya kicheko, tena kicheko ambacho hakiishi tu kwenye vinywa vyetu au kwenye kuta za nyumba zetu, vicheko ambavyo vinasambaa kila mahali. Huyu Mungu akakupe kufurahia iko kicheko, na kicheko hiki kifike kwenye kila kona waliko kudhibiti, kwenye kila eneo waliko kudhibiti, kwenye kila eneo ambalo walifunga na makufuri ya Sorex ya kwenye ulimwengu wa giza, na funguo wakatupa kwenye vina vya bahari, wakiamini ya kwamba hakuna afunguaye. Lakini kwa jina la Kristo Yesu, ufunguo uliochukuliwa kuzimu wa Master Key umekufungulia tena heshima yako. Heshima hii ikang'alishe uso wako. Utukufu wa Mungu kakufunike uso wako ung'ae. Mavazi yako yakang'ae. Ulipokuwa unakatisha wanaona ni mtu wa ovyo amepita. Baada ya leo wakaone mtu wa maana, mwenye cha maana, mwenye nguvu ya maana amepita. Mfanyao biashara, Mungu awape heshima kwenye biashara. Hata kama hauna godfather wa kukutetea, wacha jina la Yesu lililokuinua kukupa heshima likupe kazi sehemu tofauti tofauti. Mliodhulumiwa ukalipwe cha kwako. Mnaodaiwa Mungu akupe neema ya kuondoa hilo deni, ili heshima ambayo hata simu upokei, njia umebadilisha, Mungu akupe kicheko cha kutatua hilo tatizo. Wasioitwa mama, ondoka na heshima ya kwenda kuitwa mama. Usioitwa mke, ondoka na heshima ya kwenda kuitwa mke. Usiyekuwa na kazi, ondoka na heshima ya kuitwa una kazi. Usiyekuwa na nyumba, ondoka na heshima ya kwamba una nyumba. Uliyefilisika, ondoka na heshima ya kwamba umeinuka tena. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Baraka za Mungu asichangamani na vurugu zisizoisha. Popote ulipoona vurugu, Mungu afanye kuwa shwari kuu na Mungu akulinde. Akaunti zetu zilizogoma kusoma fedha, baada ya Mungu kutupa heshima kwenye maeneo yetu, akaunti zetu zikapate fedha. Wanafunzi walimwambia Yesu, tumeacha kila kitu, tutapata nini? Na wao Yesu akawaambia, mtapata mbinguni mara, duniani mara. Na mimi nasema umeacha vya kwako vyote, umejitesa kufunga na kumtafuta Mungu. Kwenye chaneli yako ya baraka, Mungu akakupe mara, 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 mara. Kwa Mungu hakuna kujumlisha, kwa Mungu kuna kuzidishwa. Wewe nenda ukiwa umezidishwa leo. Wewe nenda ukiwa umezidishwa leo. Heshima humng'alisha mtu. Heshima ya mibaraka, si baraka, mibaraka ya Mungu ikutofautishe, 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 ikutofautishe. Msio na kazi, huu mwezi kazi zipatikane na zimekwisha patikana. Email yako ikapate taarifa nzuri, simu yako ikapate taarifa nzuri. Msiouza kwenye biashara, mkauze paka mshangae. Biashara zilizokwama na kuchakaa zinavalishwa mavazi ya heshima. Watu wakapishane, watu wakapishane, watu wakapishane, watu wakapishane. Bwana akuangazie nuru. Bwana akuangazie nuru yake na akufadhili. Nuru ya Mungu itembee na wewe. Akuinulie uso wake na akupe amani. Utulivu wa Mungu kae kwenye moyo wako. Amani kae kwenye moyo wako. Amani kae kwenye moyo wako. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.